Nuni, kuna rafiki yangu nilimtumia picha ya my fiance. Okay, akaniambia niko sawa, lakini huyo anamjua, anawajua huyo rafiki. Sasa venye nilifuatilia akaanza kuniambia, mimi sitakuambia vile, lakini mwenye unaongeanga na yeye si yeye Kenya.
Sio huyo. Sasa mko na familia akiwa London, wewe ukiwa London, akiwa Kenya.
Yeah.
Familia ikakuja aje?
Yeah, venye tulikaa kama meeting yetu tuliona ni vizuri tunaweza tumia njia ya kutuma mbegu. Tutume mbegu tuweze kupata mtoto wapi?
Kenya.
Yeah.
Yaani bro, unasema wewe ukuli kitu, ukuli lakini unatuma tu mbegu.
Unajua, yeah, unajua Kenya, unajua huku London,
Ulitumanisha mbegu kutoka London ikuje Kenya izalishe mtu.
yeah. Yeah. Nani?
Bro, bibi yake anakuja anauliza mgani. So,
Yes.
So, wacha tukaribishane tuongeleshane. Yvonne, karibu.
Asante sana.
Yeah.
Hi babe.
Ati babe,
Yeah.
Kitoo umepigia nani huyu? Eh?
So unaniuliza mimi?
Do you know me?
Rule rough US.
Yeah. Babe, mi ni msoo.
Mso, which mso?
Si babe tumekuwa tukiongea na wewe.
Na nani?
Wewe.
Mimi.
Eh,
Mimi ni
wewe.
Bro, mgeni akifika sikiza, unampe mgeni sikiza nani?
hebu goja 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 kidogo goja hebu goja goja kiasi.
Sikiza bro, sasa umeanza kunini? Mgeni akisikiza, you are the one to keep Yvonne, wewe ni
Babe,
Okay.
msosi ndio?
yeah, mi ni msoo.
Haya, msoka hapa.
You out of your mind?
Bro nani sikiza wacha.
I'm not out of my mind.
Msoka. Hi guys, manze. Welcome to Kitoo Smart KE TV. Tunasemanga masaa ndo machache kidogo hivi, lakini mambo ya kufanya ndo mambo mengi. Now God has granted me with this opportunity and this chance, and I come here to say thank you my people, thank you my followers who have been with me. Na mi nimesema na appreciate. First thing, let me appreciate some people. Tuko na watu kama wale, tuko na Valentine. Valentine, thank you kwa live chat. Tuko na watu kama Baby, Baby, thank you. Niko na watu wengi sana. Eunice, Eunice, thank you, be blessed wherever you are. Na nani, tuko na nani leo nataka kusalimia watu different. Baby, tuko na Catherine. Mi nimesema thank you wherever you are and be blessed manze. We are here just to do this, yeah? I know you always being with me. You have mjai niacha nikaanguka. Mnaniambianga Kitoo, raise to the next level, and we are doing this because you are there. I'm here and this story came from. Sitawaambia kutoka wapi, lakini pia mimi natamani kujua venye nyinyi mnataka kujua, and we have here one and only our Mr. Mike. Mr. Mike, welcome my friend.
Yes. Asante.
Yeah, mi naitwa Kitoo.
Yeah, nakujua.
Nanijua.
I'm your fan.
Yeah, you have been my fan.
Nimekuwa nikina yeah.
Uliniambia you are my fan. Na ukaniambia nikikuja Kenya lazima tuongee.
Lazima ningekutafuta.
Unajua ulinipromise madola ziko wapi?
Dola zitakuja, zitakuja, usijali. Usijali, mambo itakuwa tu sawa.
Madola zitakuja?
Madola ziko zitakuja. Ni venye tu imekuwa, that's why nilikupigia nikakwambia nitakutafuta nikikuja Kenya.
Nakutafuta ukikuja Kenya.
Yeah, nimekuja two days.
2 days ago.
Yeah, nikasema wacha nikutafute kwa maana nimekuwa na shida na nimefuatilia ya channel.
Unitafute.
Nikaona, yeah, nikaona inasaidia watu wengi.
Umefuatilia my channel. Ukaona tunaweza saidiana.
Nikaona hata mimi naweza saidikia hapo.
This is my friend, anaitwa Mike na amekuwa London na tumekuwa tukiongea naye akaniambia kuna mambo yanamsumbua sana.
Yes.
Tumeongea naye for the last one month na akaniambia akifika Kenya lazima atanitafuta. And this is not a new place or a new location. Last hizo video zenye mmekuwa mkiwatch za last time we hosted here. So venye aliniambia nitafute place tukutane, mimi nikamwambia this is a good place to be and is a good place yetu tunaweza host mambo yetu na yeye. Na jamaa anasema kuna story anataka tushare kwa sababu kuna kitu kimekuwa kikimsumbua sana. Naongea kama mtangazaji, si ndio? Bro, shika hizi simu za utuelezee.
Ndugu.
So I don't have to talk again. Wewe tuelezee mambo imekuwa ikikusumbua, wewe ndo unanipea sauti sana.
Mimi nimekuwa na shida. Okay, si shida vile, lakini ni shida. Juu nilikuwa nimekaa London for 2 years.
Na kuna dem tulikuwa tumepatana through online.
Na yeye mkiwa London ama mkiwa Kenya sasa?
Mimi tu nikiwa London na yeye akiwa Kenya.
Wakiwa huku Kenya.
Yeah. Tukaongea, alikuwa ananifuatilia na mimi namfuatilia, na tukaongea tukasikizana, tukaona ni mtu tunaweza saidiana na anaweza kuwa bibi.
Saidiana. Mlipatana kwa njia gani?
Okay, demu alikuwa, mimi nilimuapproach through Facebook.
Kivipi? Ulimuona Facebook?
Yeah. Tukaongea Facebook, tukaombana namba, tukaingia WhatsApp. Okay, tukaongea, tukawa tumeingiana ile zaidi. Tumekuwa
Mmejuana, mmetrust.
tumejuana.
Bro, hebu nikuulize, nini kinakutuma you as a man ama maybe uattractiwe na mtu from Facebook? Usiku sitakuuliza kwa ubaya, then you trust a person from Facebook.
Okay, kile kilifanya ni trust huyo dame, ananijua. Yeye anaonekana ananijua vizuri sana. Juu kulingana na venye alinielezea, anajua kwetu, anajua ushago kwetu.
Na wewe umjui.
Mimi simjui, lakini unajua saizi wasichana wana grow sana.
Sasa maybe alikutumia picha ukaona unamjua?
Sasa venye aliniambia anajua kwetu, okay, mimi picha sikumjua, lakini nikiangalia
Oh, bali venye alikutumia picha au kujua kama huyu mtu unajua.
si kujua ni mtu najua, lakini niliona si mtu mbaya, ni mtu mzuri, na nikaona huyu mtu kama ananijua, anajua my sisters, anajua watu wetu, nikaona huyo ni mtu
You just find. Unaweza fanya mambo.
tunaweza fanya mambo. Na juu mimi niko London na mimi nahitaji nikikuja Kenya, nikikuja niwe na familia.
Pia huku Kenya ukuwe na ama tena bado unaweza fanya maendeleo Kenya ukiwa London.
Yeah, nikiwa London.
By the kuna kuanga hivyo, you get someone where you are far, you start investing.
Yeah. Yeah.
Ya kama that is uko na trust person. So you start invest. Sasa wakati unakuja unapata mambo
Sasa ilikuwa hivyo, nikasema huyu nikiwa London ni mtu tunaweza saidiana sana, akiwa Kenya, mimi nikiwa London. Na nikaona kukuja London hakuwezi fanya nisimamishe mambo yangu wapi?
Kenya.
Kenya. Nikasema hata Mungu amenijalia nimepata mtu Kenya, sasa nitakuwa nasaidia huko. Nikikuja nipate familia yangu iko set. Sasa kukuja nikiwa tu London, nimekuwa kuna fununi, kuna rafiki yangu nilimtumia picha ya my fiance. Okay, akaniambia niko sawa, lakini huyo anamjua, anawajua huyo rafiki. Sasa venye nilifuatilia akaanza kuniambia, mimi sitakuambia vile, lakini mwenye unaongeanga na yeye si yeye.
Sio huyo.
Sasa mimi nikasema okay.
Ukaanza maybe kufanya research zako.
Nikaanza kufanya uchunguzi, nikipiga simu huwa tunaongea na yeye. Sasa nikashindwa, unajua kwa ndoa huwezi sikiza maneno ya watu.
Wanasemanga hata kuna wimbo yenye ndugu yangu Mtanzania anaitwa Mbosso. Kuna wimbo ina trend sasa inasema mapenzi kilio, nenda kambiwe na mwenzio, na ikikung'ata masikio hivyo mapenzi, hata mtu akwambie hapa kuko hivi na hivi usikiangi. Yeah, by then ni ukweli usikiangi.
Mimi nimeambiwa, nikaambiwa, nikatumia my mom picha, my sisters wakaniambia huyo hamjui, hawamjui.
Hawamjui. So ukatumia receive picha sasa.
Za madamu juu yeye huwa tunaongea. Lakini kukuja unajua sasa mimi okay, ule mwenye tunaongeanga na yeye sijui hiyo story mali ninakuja kuingilia, maana juu jana ndio nilikuja, wakati nilifika Kenya sasa nikakuja nikatulia. Kutulia nikasema
Umpigie sasa.
nimpigie juu si kuenda nyumbani.
Ulikuwa msha communicate ukamwambia unakuja.
Nilimwambia nafika Kenya. Kufika airport sikuona mtu hakukuja airport.
Hakukuja airport. Ivaa mpatane airport. Ndugu yangu, mbona hukuniita airport? Unajua tulikuwa tukiongea hapo airport ndo ungeniita na mimi hata ungenipea namba yake. Ningekusaidia kuconvince.
Sasa sikukuwa najua. Mimi nilikuwa najua atakuja. So sikukuwa, maana ni sikukupigia, sikuwa najua inaweza enda hivyo.
Yenye mambo.
Mimi kufika airport sikumpata.
Hakukuja.
Sasa nikakuja nikapata, sasa venye nilipata mabradha zangu wananigojea, nikasema labda ako home.
Kapiga simu maybe.
Kasema wacha tuteremke.
Na mabrothers, lakini ulikuwa unataka maybe ikuwe kaa surprise, eh?
Sasa mimi tulipo yeah, venye tulifika pale sisi tukaenda tukajibamba, kujibamba ikawa late.
Okay.
So mimi nikalala kwa hoteli. Sasa jana nikasema nimtafute. Sasa si unajua sasa ukiwa na bibi sasa si unaanza kujipanga mambo ya familia.
Mambo ya familia.
Sasa nikasema wacha niteremke, nikampigia. Kumpigia simu, simu inachukuliwa mara inakatwa.
Inachukuliwa inakatwa.
Nikipiga tena inachukuliwa, naambiwa yuko karibu.
Okay, if I may ask, before simu ichukuliwa ikikatwa, there's any mipango mlikuwa mshafanya na yeye, mipango kama gani ama progress ama maendeleo gani mlikuwa mmefanya hapo katikati?
Yes. Huyo dem tumefanya mambo mob.
Kama gani?
Ingawaje sijui iko ama iko.
Ama haya, mambo gani mmefanya?
Juu mimi nimekuwa nikipigiwa. Okay, mimi nilimtumia do kwanza, akafungua job, akafungua kazi, akanichukulia video, huwa ananitumia, ananiambia kazi inaendelea sawa.
Akafungua job za kazi. Sawa,
Kulingana na venye tuliona amekuwa settled na kazi, tukaona ni nini ingine tunaweza fanya. So ule dem tukaona kabla nikuje Kenya kuna ile progress tunaweza fanya nikikuja tuwe na familia.
Kuwa na familia.
So
So ndio mmekuja mjenge familia ama mko na familia?
okay already sasa venye tulikuwa huko tulianza kuongea tukaona ni vizuri tuanze familia nikiwa London na akiwa Kenya.
Ukiwa sasa mko na familia akiwa London, wewe ukiwa London akiwa Kenya.
Yeah.
Familia ikakuja aje?
Yeah, venye tulikaa kama meeting yetu tuliona ni vizuri tunaweza tumia njia ya kutuma mbegu. Tutume mbegu tuweze kupata mtoto wapi?
Kenya.
Yeah.
Yaani bro, wewe unasema wewe ukuli kitu, ukuli lakini unatuma tu mbegu.
Unajua, yeah, unajua Kenya, unajua huku London,
Ulitumanisha mbegu kutoka London ikuje Kenya izalishe mtu.
yeah. Yeah.
Na wewe unajuaje ulichezwa? Maybe sasa hiyo mbegu sio yako ndio iko pale. Ah, tuelezee bwana.
Sasa ndio maana nimekuja.
How sure are you? Unajua mtu anaweza kuwa na mimba already. Aone sasa hapa nimeangukia. So already niko na mimba.
Okay, najua Kenya yetu najua Kenya yetu na ndio maana nimekuita juu kutoka niwe oh, sorry, sorry, sorry.
Nijifanye ni Unaangusha kitu pale. Kutoka
Sasa venye nimekuwa London nikatumanisha mbegu ikakuja Kenya,
ikakuja. Mkazaa mtoto.
nikatuma pesa hospitali, kila mambo ikawa settled.
Kila sasa ukapeana mimba ukiwa majuu. My people, director, sasa nipe kamera.
Yeah.
How can you?
Yeah, it is possible bro.
Unasema Kito anapenda udaku. Acha nipende udaku. How can you pregnant someone without doing it? Bila kuifanya. Yaani amepeana mimba akiwa hayuko. Wewe unaweza kubali? Mimi sasa pia mimi ndatumanisha mbegu. Kama huko mbali na mimi. Hii mbegu ulitumanisha, unaenda hospitali unatolewa mbegu.
Yeah. Yeah, unaenda unatolewa mbegu, inahifadhiwa mahali pazuri, alafu inatumwa kwa ile ni kitu unapanga tu na madaktari hadi hospitali kwa hospitali.
Inakuja. Hii ni traditional ama analog?
Si ati ni kitu unatolea. Hii ni digital ndio iko saa hizi, ndio ina trend. Saa hizi unajua hata watu wengi
Traditional na analog ni same.
si lazima mpate mlale na mtu ndio uzalishe.
Kumbe watu walisema ukweli, nitaachana na rusungu. Achana na hii rusungu. Sasa
Si lazima ulale na mtu ndio uzalishe.
uzalishe unatumana.
So mi nikasema kabla nikuje Kenya, mi nitakupata mtoto.
Sasa sasa uko na familia na mtoto, uko na bibi na mtoto, na hujaona bibi lakini umezalisha.
Niko na bibi na mtoto.
So my
Bibi huwa tunaonana tu kwa online.
Uone hapo kuna changamoto direct. Wewe hujaona bibi lakini umezalisha.
Unajua sasa tumekuwa okay, kila kitu amekuwa akiweka open. Juu amekuwa akiongea online, ananiwekea uwazi.
Uwazi. So saizi tuseme mtoto ako umri wa muda, yani umri upi hivi?
So mtoto saizi ako na around 3 months to 4 months hapo.
Umetumanisha tu mbegu juzi.
Yeah,
Ni kademu ama kaboy?
ni kaboy.
Kaboy.
Yes.
So we. Sasa hata pia mimi. Kumbe unaweza tuma.
Lakini sasa shida ile iko, kile kinanisumbua kutoka nikuje, simu yangu inachukuliwa, inakatwa.
So nini kinakusumbua sasa? Haiongei.
Na unajua Kenya watu huchezwa, si kama London. Sasa kukuja Kenya nikasema hapa nikaanza kuona ile maneno ya marafiki ni kama inaingiana.
Maybe So
Sasa nikaona Inaniudhi, si ati unajua sasa niko na wasiwasi, sijui what is going on between.
Going in between wewe na ule msichana, na unasema kuna venye umenielezea, umeambiwa hizo picha unaonanga sio yeye, unaona mwingine.
Yeah, nimeambiwa mwenye na huwa naongea na yeye si yeye, na mwenye nimezaa na yeye si yeye.
Yaani mwenye unaongea na yeye unaongeanga na yeye, lakini sio yeye ndiye anatuma hizo picha, picha sio zake.
Yes, exact.
So umekuja tujue hii mambo ukweli.
Nimekuja tujue ukweli, maana nimespend sana na huyo dem, tena ni mtu tumezaa.
Umespend sana na umezalisha hapo kuzalisha sasa.
Yeah, nimezalisha sasa nashindwa. Ni kitu
So mliongea naye maybe mkaambiana mpatane hapa.
nimwambia niko kwa hoteli fulani iko hapa. Unaona hata gari haijaoshwa. So unaona hata nimekuja tu na gari ikiwa na vumbi.
Hiyo ya katikati.
Hii tu ya black iko hapa.
Unaona iko na vumbi eh.
Sasa mimi venye nimekupigia ukaniambia uko hapa, mi nimesema tu acha nifike mbio. Nikapiga, nimeongea na yeye.
Okay, so anakuja.
So anakuja.
Whichever time you are watching this video manze, comment down there at Kituo Smart KE TV. Huyu jamaa alichezwa ama hajachezwa? Maybe kuna kitu yote ulikuwa umemletea.
Zawadi ni mingi kwa mtu wako. Ukiwa saizi na mpenzi na umetoka nje, saizi nimempangia tu kwa kitu kadogo.
Valentine.
Kwanza nimemkujia na hii ni simu.
Simu.
Nilipokuja Kenya nilikuja nikanunua tu hii Camon 30 atumie kidogo.
Atumie. Mbona ukuchukua iPhone?
Ah, unajua kwanza unambaia tu yenye kuna kitu, si ati ni box tu.
Bro, anaweza kuwa huyu jamaa anaweza kuwa anatubeba ujinga.
Sorry, asante, haina shida.
Sorry, sorry, sorry. Wanasema kuna simu na kuna, lakini umeifungua, si ndio?
Ah, unaweza fungua tu, haina shida. Nimefungua, lazima ukufungue uconfirm. Huwezi nunua kitu alafu hata hiyo ni receipt.
Nimeona receipt. Yeah.
Yes.
Sorry, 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 sorry.
Sawa, haina shida.
The phone is here. Mapenzi kilio. Mzi yangu changu. By the way, the phone is here. No, come on that. Sawa, haina shida. The phone is here. Yeah, so
Sasa hiyo ni zawadi tu kidogo.
So kitu kinakusumbua, you don't trust this process, maybe sio yeye juu mwenye unaongea, maybe amewahi kutumia picha tumuone.
Picha ni mingi huwa anatuma.
Tutaangalia vitu ziko hapa chini, tunakujua tu inakuanga charger na nini na bati ziko pale, si ndio?
Kila kitu iko hapo.
Oh, bati ziko. Oh, hii inakuanga nimewahi kuwa nayo, hata niko nayo.
Aha.
Kisimu mzuri. Inakuanga na zile hii hainanga earphones, si ndio? Sorry.
Hiyo unajua ni vitu za Kenya. Sasa singekuja na vitu za London sasa.
Za London. So maybe sasa picha zenye unatumiwa si zile picha zenye umepewa.
Okay, sina ile
Lakini bro, hapo kwa kutuma mbegu, wewe pia ulianza kutuma mbegu bro. Ulifanyaje? Unajua kuna
unajua ukienda uzunguni
Una operate kama wazungu.
una operate kama wazungu, unachagua tu na ufurahia huku Kenya.
Una operate kama wazungu.
Sasa unaanza hata ndio huyo anapiga, lakini hatutaongea na yeye saa hizi.
Wacha tumalize tuongee naye, tumalizana hapa.
Sasa ile shida imekuwa sawa, haina shida.
Weka vizuri usianguke. Ile shida imekuwa hataki mpatane.
Ile shida imekuwa hataki tupatane, mara nikipiga anashika simu na anajua mi narudi, so sijui what is going on because mimi sina muda mwingi wa hapa Kenya, maana niko kazini.
Hataki kushika simu na wewe umekuja. Hapa Kenya. So before tumpigie simu, mimi I normally say that maybe ataona hii video na huenda akuja ama akose kukuja, lakini anaweza patana na hii video. Si ni ukweli? I think you can just tell her word, umwambie maybe anaitwa nani?
Anaitwa Mso.
Anaitwa Mso. So unaweza angalia hii kamera, maybe umwambie award Mso, we have been this and this. Yani mwambie maneno venye unajisikia kumwambia ama kenya amekufanyia. From there mimi nikuje tumpigie simu, tuite huyu Mso akuje hapa atuambie mambo iko namna gani.
Yes.
Si ndio?
Ni sawa.
Welcome ndugu yangu. Mwambie mambo.
Mso, my sweetheart, I'm here Kenya. Nimekuja and our plans ni venye tu tulipanga. Babe, nimepiga simu hauchukui, sijui kama unaniona tu, tafadhali na kuomba tu kuje tupatane, nikuje nione mtoto. Yes, I miss you babe. Come. Just come, please.
Mwambie just come, come please.
Yeah.
Eh?
Yes.
Yeah. So bro, mimi sina ubaya na mi nimekuja hapa pia mi ni clarify na so wherever you are.
Yes.
Usistress boy, usistress boy child manze. We always struggle. Unaona kama jamaa alituma mbegu ikakufikia na wewe ukapanda.
Na ikamea. Ama unadanganya mjama? So what you can do please, just show up. Just tuone mambo iko namna gani, sababu pia upendo mmekuwa nayo maybe imekuwa upendo mwingi. Si ndio ndugu yangu?
Yes.
So maybe do you have anything maybe kuongea ya mwisho, sitaki maybe kukufungia nje tukimalizia.
Okay, mimi kile ningeomba sana, ningeomba kama tunaweza, hii show inaweza nisaidia tumatane na tujue ukweli,
Jua ukweli ulioko na mambo yenye itakuwa, si ndio?
ndio sasa kama sijarudi niwe niko sawa.
Sawa.
Yes.
So mimi sina hapo tunasemanga akikuja ni sawa, akikosa ni sawa. Si ni ukweli? Jua tuta
Lakini mimi ningeomba, si ningeomba kose juu.
Okay, wacha mimi ndamconvince, wacha mimi nimpigie na simu yangu.
Yes.
I know how I will convince her. Si ni kweli?
I will.
Direct unaweza nisaidia na simu yako nimpigie ndo tuone kama tutasaidia ndugu yangu. Saidia na simu yako tu nimpigie. Tusimpigie na ya huyu. So uko na namba yake?
Yes. Yeah, tuna.
Ah, tusaidie tu na simu yake. Nishikie.
Hey, ndugu Kenya watu wanachezwa.
Kenya is a city of cheating. Na kufanya vitu mbaya.
Wow.
Niandikie tu namba yako kwa haka simu.
Sawa sawa.
Mapenzi kilio, enda ukambiwe na wenzio. Mapenzi kilio. Mapenzi huku kwa barabara watu, unajua mimi nikionanga tu naonanga tu couple. Sasa naona couple zinapita zinapita na natamani tu niamke niende nizikute. Ni sanitize eh?
Yes, ndio hiyo.
Oh.
Yeah.
Iko na credo? Oh, mapenzi kilio, nenda kajikunze wenzio. Oh, mapenzi kilio. Anaitwa nani? Mso.
Lemso.
Ah, hata nisimwambie jina yake. Ndamuza tunaongea naye. Ashike?
Ashike simu. Hebu try tena.
Hello.
Ameshika. Hello?
Hello.
Hey, sasa.
Poa.
Sijui kama naongea na Mso.
Ametoa kidogo.
Ametoka kidogo.
Eh,
Kwani ameenda wapi?
ni kama ameenda kwa shop lakini anakuja.
Oh, lakini anakuja.
Eh,
Okay, sawa, fanya hivi.
eh,
Huwezi muangalia alafu tuongee naye kidogo.
sasa acha tu akuje, tutamwambia akukol.
Okay, sawa basi.
Haya.
Okay, thank you.
Sasa simu yako.
Hello. Hello. Wewe hajashika tena.
Sasa ni
Anasema hayuko karibu. Mso hayuko karibu. Mso ameenda kwa duka. Maybe do you have anything kumwambia?
labda ndio huyo amepiga.
Hebu tuone imekuja na no number. Hello. Yes. Hello. Enia nje wapi? Okay, but umepiga na private number. Hebu call na number. Umepiga na private number. Sawa. Huyu ni client wetu, huyu ni client wetu, huyu ni client wetu.
Yes.
Mso haja pia kuna client ilifaa tupatane na yeye hapa.
Sasa mimi huwa na yes.
Nilimwambia tukuta kuna biashara, sasa ananiambia kwa gate na simuoni. So maybe you can tell her word tukimalizia, sababu mambo pia ni kidogo. Mwambie tu anything tu.
Sasa ndugu yangu ni sawa Mso tumekupigia simu hauchukui. And you know I'm going back to London. I don't know what I will do because sina muda wa kutosha wa kukutafuta. I don't know. Mafans tu nisaidieni kumtafuta, nijue ukweli, nijue kama kuna mtoto, kama hakuna mtoto. What I want to know is truth. Yes. Maana nimespend vitu mingi na wewe, nimespend Kila kitu. I want to know the truth. Yes. Just receive our call. Yes. Mimi sina maneno mingi, Mr. Kitoo.
Yeah, huna mambo.
What I want to know, haina shida.
Mgeni wangu ananisumbua hapa.
Kile tu nataka kujua ni ukweli. Unajua ukweli ni mzuri. Juu nilitumanisha mbegu, sijui mtoto wako ama hayuko, sijui biashara iko.
Na hiyo umetumia picha za mtoto?
Ya, picha nimetumiwa za mtoto. Hata ziko hapa. Hizi ni picha. Hizi ni picha za mtoto zake.
Mtoto na by the yes.
Unaona ni mtoto.
Mtoto na katoto ni kadogo.
Yeah, kako na miezi 3 hapo.
Na ni mzuri kama anakutumia ni sawa. Unajuaje maybe tu kuna mambo mawili matatu yenye hayaendi vizuri.
Kila ningependa tukuje tufanye DNA. Unajua pia mimi naweza taka tufanye DNA tujue mtoto. Unaweza kuwa yeah.
Umeanza kuwa na red flag. Utakuwa umegongewa.
Yeah.
Unagongewa si mayai.
Yeah. Na unaweza kuongea si ati.
Hata I think ndio huyo ameflash.
Okay, ongea na yeah.
Si namba ilikuwa ile 37. Ameflash, let me call nione kama ni yeye. Mapenzi kilio. Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri.
Naongea na eh?
Unaongea na Mzoo, nimepata ulikuwa unanipigia.
Oh, tumefika tukapata sijui ni nani ama akatuambia kwa karibu. Kuna mimi naitwa Kitoo, nilikuwa tuongee na wewe.
Eh?
Kuna mtu ilifaa mpatane leo mahali, si ndio?
Eh.
Uko wapi?
Ah, mi niko home.
Si huwezi kuja hivi tuone juu kuna mazawadi zika hapa nimeambiwa nikupee.
Wapi?
Kuna hoteli fulani uko unakuja ama? Mbona hutaki kukuja?
Eh?
Mbona hutaki kukuja?
Ah, sasa simu niambie penye mko.
Hakuwa amekwambia?
Hapo ameniambia.
Si anasema alikuwa amekwambia mso.
Ah, hapo ameniambia.
Mwambie fiancé yake mwenye nilikuwa
Fianzi waka anasema alikuwa. Okay, anyway, fanya hivi.
Eh?
We kuja tuko ama hii simu yako iko na WhatsApp?
Eh, iko na WhatsApp.
mtumie location.
Okay, for the security purposes penye niko siwezi kuambia ati niko mahali fulani, maybe kuna watu wanaona penye tunafanya, wacha nikutumie location, sawa?
Eh? Sawa.
Okay, sawa, thank you.
Nasema inakuja.
Amesema anakuja. My people, amesema anakuja na what we can do, we can just send her a location. Na mimi sina lingine, mimi nimesema thank you. Wacha tumungojee, si ndio?
Yes.
Wacha tupatane next time kama Muso atakuwa amefika. Bye bye.
Bani.
Bro, bibi yake anakuja ananiuliza mgani. So,
Yes.
wacha tukaribishane tuongeleshane. Yvonne, karibu.
Asante sana.
Yeah.
Hi babe.
Ati babe.
Yeah.
Kitoo umepigia nani huyu? Eh?
So unaniuliza mimi?
Do you know me?
Rule rough US.
Yeah. Babe, mi ni msoo.
Mso, which mso?
Si babe tumekuwa tukiongea na wewe.
Na nani?
Wewe.
Mimi.
Eh,
Mimi ni
wewe.
Bro, mgeni akifika sikiza, unampe mgeni sikiza nani?
hebu goja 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 kidogo goja. Hebu goja goja kiasi.
Sikiza bro, sasa umeanza kunini? Mgeni akisikiza, you are the one to keep Yvonne, wewe ni
Babe,
Okay.
msosi ndio?
yeah, mi ni msoo.
Haya, msoka hapa.
You out of your mind?
Bro nani sikiza wacha.
I'm not out of my mind.
Msoka.